Tumieni vikao vyenu. Tunaposema halmashauri mamlaka ya upangaji, sio diwani mmoja mmoja, ni vikao. Kama kuna jambo mnataka kuazimia halmashauri, lazima muwe wamoja na muazimie kwenye vikao. Meya nje ya vikao hana uwezo wa kubadilisha master plan hii. Mwenyekiti wa mipango miji nje ya kamati yake ya kikao hana uwezo wa kubadilisha chochote, hata ubadilishaji wa matumizi ya kiwanja kimoja hana uwezo. Lazima mtumie vikao. Mjitahidi waheshimiwa madiwani, wakati wa kipindi chenu kushiriki katika masuala yote yanayosimamia miji yenu, upangaji wa miji yenu na matumizi ya ardhi miji yenu. Mkiacha hivyo miji yenu inakufa, alafu mtasutwa kwamba ni wakati gani, kipindi gani ambapo mji wa Tabora uliharibika, utakuta na wewe ulikuwemo kwenye orodha. Master plan ni dira, ni dira, mwongozo wa wapangaji. Tusingependa manispaa au viongozi mliopewa mamlaka ya kupanga miji yetu, nyinyi madiwani mtumie vichwa vyenu kuamua. Maana ziko manispaa na miji mingine imeharibiwa kwa sababu ya uwezo wa viongozi wanaopewa jukumu la kutawala ardhi katika miji yao. Kila anapokuja wengine wanauchu, wanaharibu miji yetu kwa sababu wanatumia vichwa vyao badala ya mpango uliopangwa. Na ndani ya manispaa zetu na majiji kuna kamati moja inaitwa ya mipango miji. Nilishasema hapo. Ukiona mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ameteuliwa, huyo ndio kipenzi, right hand man side wa mayor. Mayor hampi mtu asiyemjua kuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, kwa sababu kabla ya awamu ya 5 huko ndo kulikuwa na uchochoro wote wa rushwa. Ukitaka meya anenepe au kamati hiyo ifarijike, lazima umpe mwenyekiti wa kamati ya mipango miji mwenye neema, kwa sababu kabla ya hapo hawa ndio walikuwa wanatoa vibali vya ujenzi, na ili watoe vibali vya ujenzi lazima wakague yale majengo. Hawajui kusoma architectural plan, lakini lazima wakague na wakutane na wale wenye majengo yao, waelewane kwanza, pamoja na kwamba wataalamu wamepitia. Lakini hawa ndio walikuwa wanaidhinisha ubadilishaji wa matumizi. Hata mkipanga master plan, wakiamua hawa kama dau lao limekuwa zuri, wanabadilisha. Kwa hiyo kamati za mipango miji ndizo zilizoharibu miji yetu. Kamati za mipango miji kabla ya awamu ya 5, miji yote imeharibiwa na kamati za mipango miji. Na mkisikia mji wowote umeharibika, nyinyi madiwani lazima mbebe lawama, kwa sababu mamlaka ya upangaji ya mji wowote ni halmashauri inayohusika, na halmashauri si kitu, ni madiwani. Yaani ukisikia halmashauri ya manispaa ya Tabora ni nyinyi waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tukiilaumu halmashauri, mjue nyinyi waheshimiwa madiwani mnalaumiwa. Waheshimiwa madiwani wengi wametumia madaraka yao vibaya siku za nyuma kwa ajili ya kuharibu miji yetu. Hizi double allocation tulizokuwa tunateswa nazo, unyang'anyi wa viwanja vya maskini kupewa matajiri, vilikuwa na baraka ya viongozi madiwani wa halmashauri za miji yetu. Hakuna jambo lolote mtendaji wa ardhi anaweza kufanya bila baraka ya meya, bila baraka ya mwenyekiti mtendaji, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, kwa sababu akifanya peke yake atafukuzwa. Sasa fikiria iliwezekanaje? Kwa mfano hapa manispaa ya jiji la Tabora imejaa majengo, yameshajaa hapa, lakini anakuja meya mpya wa Tabora anapata viwanja hapa hapa mjini. Kumbe afanyeje? Atanyang'anya kwa mtu yoyote, liwe ni jengo au kiwanja chochote, hata cha makaburi atabadilisha, ili mradi lazima apate. Kwa hiyo kila awamu ya utawala wa madiwani lazima waondoke na viwanja huko huko mnakoona vimejaa, watabadilisha matumizi, lazima watapima vya kwao. Sasa tunashukuru Mungu kwamba tumepata jemedari awamu ya 5. Nidhamu ya usimamizi wa sheria, nidhamu ya utendaji na nidhamu ya kutumia madaraka yetu imebadilika. Haya ni mambo ambayo mimi nayajua, nimeyaona nikiwa waziri wa ardhi hivi hivi katika awamu iliyopita, na nimeyaona Dar es Salaam nikiwa mkuu wa mkoa, na ndio maana nilifika mara ya kwanza mwaka 2008 Dar es Salaam, niliwafukuza maafisa ardhi wote, kwa sababu afisa ardhi alikuwa hafikiki. Mkuu wa mkoa anafikika, lakini afisa ardhi hafikiki. Ulikuwa ni wizi mkubwa. Awamu zote zilizopita waheshimiwa madiwani walikuwa wanatajirika kutokana na ulanguzi wa viwanja. Ili afisa ardhi alindwe, lazima akitengeneza, lazima apeleke kwa waheshimiwa walio karibu naye, na yeye abaki naye.
Kwa hiyo walikuwa matajiri kwa sababu ya ulanguzi na uonevu mkubwa katika sekta ya ardhi. Thank God Mungu ametuletea jemedari ambaye mambo haya yote hayajui, Dr. John Pombe Magufuli. Katika awamu ya 5 mambo haya yamepotea yenyewe. Watu ni wale wale, baadhi yao ni viongozi tunawajua kwa majina, lakini sasa hawalangui viwanja tena. Tanzania mpya imejengwa upya pamoja na nidhamu ya sisi viongozi na watendaji. Hata watendaji wangu hawa, ndio maana Mheshimiwa Rais amewaleta kwangu, wako kwangu sasa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnawatishia, wakikataa mlikuwa mnatishia kuwafukuza, mnawaazimia. Akisema mzee, kwa mujibu wa sheria ya mipango miji hili haliwezekani, hii ni barabara. We kijana, hujui mimi ni meya? Kwa hiyo mnamwazimia. Mlikuwa na uwezo hata kuazimia, kuwatungia maneno, mnawafukuza. Leo hamwezi, hata mkipatana atawakatalia macho kweupe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hamna uwezo wa kumfukuza. Mimi ndo nina uwezo wa kumfukuza. Zamani mliwatumia kimagendo, wakikataa mnawafukuza. Kwa hiyo nao walikuwa wanashiriki dhambi. Sasa hawatashiriki dhambi kwa sababu wanajua mkiwalazimisha watajieleza kwa katibu mkuu Wizara ya Ardhi anayesimamia sekta, halafu hamtawafukuza. Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa madiwani wote Tanzania, lazima mbadilike. Wale waliokuwa wanagombea kwa uchu kwamba nikishinda, na ilani inasomwa kabisa kule, nikishinda nitahakikisha eneo hili na wapeni nyinyi wananchi wa kata yangu, hamwezi. Kwa hiyo mwe mnagombea mkijua kabisa huku kama Mungu akukuandikia kupata kwenye udiwani hupati. Yani hasa kwenye ardhi, kama Mungu akukuandikia kupata kihalali kwenye ardhi hutapata tena. Kwa sababu magendo yote ya ardhi, ukweli mkatae msikatae, hata Tabora kulikuwa na matatizo yamesababisha hata baadhi ya mamea wenu na watu wengine kupata matatizo. Hata Tabora na miji yote, migogoro yote mnayoiona mpaka leo haiishi hapa Tabora, imesababishwa na viongozi waliokuwepo.